Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo kuna habari ambayo imewagusa watu wengi sana tokea siku ya jana. Tuliposti katika ukurasa wetu wa Instagram unaitwa Mkabeloni. Bwana, katika ukurasa wetu bwana tukaweka video ambayo ilikuwa ina trend sana huko mitandaoni, ambapo hii video bwana inahusiana na kijana ambaye yeye pia ni muhanga, ni moja kati ya watu ambao walikuwepo katika jengo la KARIAKOO, lile gorofa wakati linaporomoka. Ilikuwa ni mapema kabisa asubuhi siku ya juzi tarehe 16, ikiwa leo ni tarehe 18, ni kwamba tarehe 16 ni kwamba jengo wakati linaporomoka huyu kijana pia alikuwepo mazingira yale, alikuwa amepanda ngazi kule juu, lakini ndio hivyo tena jengo likamdondokea na yeye, lakini ametoka salama salmin. Na baada ya kutoka tu kuna mtu akamrekodi video kijana huyu akiwa anaelezea feelings zake kuhusiana na tukio hilo, lakini pia akaelezea kuhusiana na yeye ilikuwaje kuwaje mpaka akawa na yeye pia ni miongoni mwa wahanga ambao wamekutwa na zahama hiyo siku ya tarehe 16 mapema kabisa asubuhi pale KARIAKOO jijini Dar es Salaam wakati jengo lile linaporomoka. Kijana huyu bwana ameelezea kwamba yeye ni mtu ambaye anafanyaga delivery. Umeona sasa kuna mtu alikuja alikuwa amemletea bidhaa, alitakiwa amlipe kiasi cha fedha shilingi 100,000. Kwa hiyo alipopewa ile 100,000 akamwachia bidhaa akaondoka. Wakati anashuka kwenye lile jengo ndipo hapo sasa akahesabu vizuri pesa akaona okay, hii imezidi ni 110,000. Ikabidi arudi juu chapu kumrudishia yule jamaa 10,000 yake. Sasa ile anapanda tu ndo hapo hapo jengo likaporomoka. Kwa hiyo kijana huyu amelia sana kwa uchungu kwa sababu unajua kwamba amenusurika kifo. Unaelewa? Kilichomliza hapa ukimwangalia tu psychologically inaonekana kwamba ni issue ya kwamba wema wake wa kurudisha fedha ukimgharimu maisha yake. Umeona? Lakini Mungu ni mwema, kijana ametoka akiwa salama. Labda Mwenyezi Mungu aliona kwamba okay, ngoja nimuokoe huyu kwa sababu hii na hii na hii, kutokana na circumstances ambazo yeye zimemkuta mpaka akawa na yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao walikutwa na janga hilo. Ni kwamba kijana alikuwa anarudisha fedha ambayo ilikuwa imezidishwa, ndo hapo hapo jengo likadondoka. Kwa hiyo amelia sana kwa sababu alikuwa anaona, alikuwa na imagine, je, ingekuwaje labda angepoteza uhai, yani kurudisha tu ile noti ya 10,000 ingemkosti uhai wake, umeona. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo kijana amesikitisha na amegusa hisia za watu wengi sana, na comment zimekuwa nyingi sana katika page yetu baada ya kuposti hii video. Nataka hapo umsikilize akiwa anaelezea situation hiyo.
Brother, niko nishaondoka kabisa yani. Yaani kichwa brother, niko nishaondoka kabisa yani. Yaani kichoniponza mle ndani mimi kurudi juu kwa sababu mle ndani nilikuwa nimeleta mzigo kwa mtu. Haitakiwa nipe laki na 10,000. Laki kamili. Sasa nafika chini tunagundua kumbe alinizidishia hela, alinipa laki na 10,000.
Ah, pole sana Isa.
Baada ya laki moja ikabidi sasa nirudi nikumwambia bwana, umenizidishia hela yako hii shilingi 10,000 ndio nilikuwa narudisha ndani. Hiko ndio kilichoniponza.
Wewe kilichokupoza ni wema wako.
Napanda ngazi. Napanda ngazi brother, floor ya kwanza tu mimi, floor ya kwanza tu.
Ah, pole sana kaka. Sema mshukuru Mungu tu kwa sababu umepona Isa. Pole sana brother. Yaani kilichokupoza ni wema wako tu. Ungeondoka na 10,000 asingekukuta. Pole sana, usilie mzee. Usilie. Takiwa mshukuru Mungu tu. Usilie, usilie kaka. Pole sana bwana. Pole sana, pole sana bro.
Yeah. So hicho ndo kilichotokea na wadau wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu amesema kwamba bwana huyu anabidi afunzwe dini, ni kwa sababu ya ukarimu wake ndio maana yuko hapo nje. Anapumua na amenusurika. Umeona, kuna mtu amekuja kuandika hivyo kwamba huyu kijana ni kwamba kutokana na wema ambao, dhamira ya wema ambao alikuwa anataka kuufanya, ndio maana amenusurika na yuko hapo hai, hajaumia, ana hema fresh. Kwa hiyo hicho ndo kitu huenda ambacho kimemsaidia yeye asipoteze maisha, au labda hakuna lolote baya zaidi ya hicho kilichotokea kwake. Umeona? Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana KARIAKOO ndivyo hivyo walivyo bwana, siku hizi ni kwamba wakikuzidishia hata kama shilingi ngapi wanakurudishia. Umeona? Wakikuzidishia KARIAKOO inasemekana kwamba wako hivyo, wako very polite kama Canada. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana wema wako ndio Mungu amekusaidia, umeepuka na hiyo ajali, umetoka salama. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba yani kurudisha kwako hiyo 10,000 ndio kumekufanya upone jamani, yani umshukuru Mungu, lakini wewe ni kijana mzuri. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu amesema kwamba bwana wema anaoiulipa ni Mungu na huyo ndiye aliyekuokoa. Umeona, watu wamekuja kuandika hivyo comments. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana wema haujamponza ila ndio uliomuokoa, maana angeshuka pengine angekaa kuongea na mtu pale chini lingemshukia tofali. Umeona? Hiyo pia ni point. Umeona kwamba huenda Kutokana na kwamba wema wake ule wa kurudisha ile hela, labda Mungu amemkwepesha na kitu kingine pale pale kilitakiwa kimkute. Huenda labda angeshuka pale chini angeongea na mawinga, mzigo ungemshukia. Lakini alivyopanda juu kwenda kurudisha ile 10,000, huenda ndo mawe yamemkosa kosa, ametoka akiwa salama. Kwa hiyo kila kitu kinachotokea katika maisha yako kiko na purpose. Kila kitu kizuri ambacho unachokifanya sio kwamba Mungu haoni, Mungu anaona na anajua kwamba hapa unafanya kitu fulani kizuri, na yeye anajua nini akulipe au akuzidishie katika maisha yako au akuepushe na balaa lipi. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho tumejifunza sana, na watu wengi sana wameonekana kwamba hapa wamejifunza kupitia hii video ya huyu kijana alivyoelezea hicho kisa ambacho kimemkuta siku ile wakati gorofa linaporomoka. Kwa hiyo ni moja kati ya video ambazo zimekuwa ni funzo kubwa mno katika jamii ya sasa hivi hapa kutokana na hili tukio ambalo limetokea. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, kindness comes back to you in ways you can never imagine, akiwa anamaanisha kwamba wema unaofanya utakurudia kwako kwa njia ambazo wala hukufikiria. Unaelewa? Ya, hiyo ni kweli kabisa. Yaani ukifanya wema leo basi hata kama usipolipwa wema wako leo na hata na Mungu siku yoyote ile, unaona, unaweza ukawa upo katika hali mbaya, Mungu akakuepusha kutokana tu na wema ambao umeufanya siku za karibuni au hata kama zamani sana. Umeona? Kwa hiyo in short ni kwamba endelea kutenda wema, move on. Tenda wema, move on. You never know wema wako utakuja kukusaidia wapi. Umeona? Kwa mtu anasema kwamba huyo ndio Allah amefanya mambo yake. Kwa mtu anasema bwana, yani Mungu yupo na wema wake amekulipa pale pale. Ameamua akupe uzima. Umeona eh? Point kubwa sana. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana kaka, hicho ndicho kilichokuokoa, wema ulioufanya. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, na angeondoka nayo labda angekutana na toyo ingepita naye. Kwa hiyo kiukweli amshukuru Mungu alivyorudi amepona na yuko salama. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli umepona baada ya kurudisha hiyo pesa, Mungu alikuwa na makusudi yake. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu hapa amekuja anaitwa Umiru ameandika Allahu Akbar, yani maana yake Mungu mkubwa. Kwa mtu hapa ameandika kwamba angeondoka tu na hiyo 10,000 ya dhulma, huo wema ndio uliomuokoa. Subhanallah. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema kwamba bwana, isingekuwa wema kijana ungeisha enda na maji. Hakuna kilichokuponza, kila jambo lina makusudi. Hujui pengine ungegongwa hata na gari hapo nje wakati unaondoka na hiyo teni ya watu. Umeona bwana? Haya, mtu mwingine amesema kwamba bwana, Mungu amempa somo tu la maisha, pengine amemuepusha na kubwa kuliko la hilo kukwama kwenye jengo. Kikubwa ni kwamba yuko salama. Umeona? So ni moja kati ya video ambazo kiukweli zimefundisha watu wengi sana. Ni video ambayo ina ujumbe mzito ndani yake. Unaelewa? Kwa hiyo ukiwa kama mdau, hebu weka na wewe pia maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.